Miaga jina tukiwa FM tulikuwa na safari moya Mwanza. Wakaniita Mobali ya Bakoko, MC Petit Mobali ya Bakoko, akiwa na maana kwamba MC Petit mwanaume ya wazee, wanamke wazee. Kwa namwambia mzee ya kuweka reani aniletee mke wake. Sasa nimeona tayari yuko mzee. Mimi namwambia anachukua ubingwa. Aniwekee ahadi ya mke wake kama Simba sipokamata ubingwa. Nikachukua ile mzee ili iweze leta ile maana ya Mobali ya Bakoko.
Ubingwa wa msimu gani?
Ubingwa upi sasa? Maana kuna NBC, kuna CRDB, ubingwa upi?
Sasa tunaongelea ubingwa ipi?
Ubingwa gani Peti?
Huu ubingwa wa pointi 5 6 umepitwa.
Tunaopambania ipi?
Huu ubingwa wa pointi 8 si 10 umepitwa. Ah bwana, sahau hilo. Asahau mwambie. Mimi mke wangu nilishamweka kweli. Bahati mbaya akapata goli ajabu ajabu kwenye Ndondo Cup kule Zanzibar.
Mimi ndo nataka wazee.
Chama akapata penalti akapata goli.
Mimi ndo nataka wazee.
Kweli tulipoteza, nilipoteza mke wangu, lakini amerudi baada ya kuwapa faini ya 100,000.
Mobali ya Bakoko.
Kwa sababu tuliandikishiana.
Lakini labda inawezekana, mpe ahadi.
Hapana, kama ahadi sasa hivi namwambia hivi, kama atachukua ubingwa mimi nitamletea bata huyu akale.
Ah, bata ya nini?
Sio mwanamke, mwanamke anampata wapi tena? Yaani nimefanya makosa nirudie tena makosa.
Bata mimi bata mimi na
We, nakuletea bata mimi.
Nimefanya, umesikia?
Ule bata.
Umesikia?
Mobali ya Bakoko, mimi nataka wazee.
Nimemwonea huruma mimi huyu hapa.
Huyu bwana ndio alionipa mimi 100,000 kwenda kumgomboa mke wangu.
Nimempa 100,000 kwenda kumkomboa mke wake.
Kwa nani?
Kwa Mnandi mshabiki wa
Kwa
Ulikosea
Simba.
Mnandi.
sana.
Nilikosea eti.
Ulikosea.
Alo kweli bwana.
Siko tulingaka bakoko basi. Sasa sisi tunapendaga wanawake wazee. Tena unaweka laki, ungeacha watu uone mzee.
Ah, mtu hana meno kabisa, ana pua. Bibi yako, bibi yako na wewe.
Ah, ndio anapenda.
Peti, unaweka ahadi hiyo ni kwamba unaona ubingwa ukija kwenye klabu ya Simba.
Yeye kabisa anasema anawapenda wale.
Yeah.
Licha ya kwamba kuna gap la pointi 5.
Ubingwa upi sasa?
Kwanza Mama Latifa, unajua wanasemaga uongo na ukweli haukai pamoja siku zote. Yanga ametupita pointi ngapi?
Sasa hivi na leo hii
Pointi 5.
Pointi 5.
pointi 5, wewe 5.
Yanga ndo anaongoza ligi.
Ndio.
Yanga ndio timu ambayo pia inao magoli nyingi za kufunga. Kwa akili tu wa kawaida ukiangalia. Je, journalist, mtu ambaye anaongoza ligi amempita mtu pointi 5 anafukuza kocha. Unajua anatafsiri kitu gani? Maana yake ni kwamba ushindi ambao wanapata hautokani na uwezo ya kocha. Wanajua uwezo ambayo inawafanya wao waweze kamata ushindi.
Ni ushindi mwembamba kweli. Yanga kubwa.
Ushindi wao hautokani na kocha, sio uwezo ya kocha.
Ila
Wanajua vitu ya pembeni wanafanya kuweza kukamata ubingwa.
hiyo hapana.
Sio kwamba wanaona kocha kwamba bado
Kocha
Umeongea bwana.
ana uwezo hiyo. Mama Tifa, wanajua vitu ya pembeni. KMC leo amenyoa penalti 2. Angalia machi zote zinao makelele. Ni machi za nani? Za wao. Wanajua ubingwa wanapata namna gani. Wanajua wana kocha, wanajua wachezaji wao wazee tayari wamechoka, wanajua wachezaji wao tayari hamna uwezo. Kwa unaona ubingwa wao si tunajua. Mimi hata Simba inakosa ubingwa safari msimu hii na nini? Sawa. Kwa sababu najua ubingwa ambao Simba tunakosa sio kwa sababu ya uwezo, kwa sababu ya mambo za pembeni. Na katika kuthibitisha hiyo wamefukuza leo kocha. Unamfukuzaje kocha ambaye anaongoza ligi tofauti ya pointi 5 kuelekea mwishoni, unamfukuza juu ya nini?
Kata maiki.
Unajua jinsi ambavyo unapata ubingwa, unapata uwezo.
Si ndio maana unaambiwa Yanga kubwa, kocha hatoshi.
Unasikia?
Sawa, hakuna kijiji kinakosa wazee.
Unasikia?
Hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inategemea wazee.
Unasikia?
Na mambo unayosema wewe yapo dunia nzima.
Unasikia? Unasikia?
Sawa eh? Hata Wachina wanapokuja kujenga madaraja, kwanza wanazungusha mabati, alafu wanajenga usiku.
Unasikia? Ozoeka. Ozoeka bango.
Kwani wajenge usiku?
Ozoeka Unamsikia?
Ina maana hapa kuna mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mambo yapo, mtafungwa sana.
Sasa.
Na watachukua ubingwa mpaka 2050. Ninachokuambia mimi. Mwakani nachukua, mwakani nachukua, mwakani nachukua, mwakani nachukua.
Sasa nahuzunika, nachukia, naumia juu ya nini?
Yanga ni mipango nje, ndani, juu, chini, kote.
Mtu ambaye anachukua ubingwa ambao hautokani na uwezo ya kupambana nani wa kiwanja. Mtu anakamata ubingwa kwa sababu ya mambo za pembeni, rushwa, uchawi, nini wana. Izana nini? Mimi na furaha Mama Latifa. Mimi na furaha. Nakosa ubingwa sio kwa sababu ya uwezo kiwanjani.
sio kwamba Yanga wanaona kuna kitu kikubwa zaidi wanakitaja ndio maana wanabadilisha
Kitu gani zaidi ya ubingwa? Kila mtu anapambana kukamata ubingwa.
Mbona ubingwa tayari? Ubingwa tayari Peti?
Kila timu inataka ubingwa. Una tofauti ya pointi 5. Ref, kocha unamuondoa. Maana yake ni ushindi, ubingwa ambao unapambania hautokani na uwezo ya kocha yako. Unatokana na juhudi za pembeni. Kwa pengine umeshaona anatumia hela nyingi kuweza kupata ushindi nje ya uwanja kuliko kocha ambaye yuko pale unamulipa alafu uone kitu anafanya.
Peti, Chama mwamba wa Lusaka.
Clatous Chota Chama. Nataka niwaambie pia wana Simba wenzangu, wakati Chama anarudi Simba tulimtukana sana.
Kaze.
Kila mtu aliongea sana. Maloba ebele. Moya kati mimi hadi niliogopa kucomment. Fiston Kalala Mayele alienda pale akacomment, the number 10 is back. Mwamba Lusaka. Good luck.
Huyo ni Fiston Kalala Mayele, moja kati ya mastriker bora Afrika. Anakuambia the number 10 is back. Nani lokola ye? Leo hii tunaongelea Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye sio Tanzania, dunia yote na muhimu. Ukitaka upate followers nyingi katika mitandao yote, TikTok, Instagram, X, zamani Twitter, we post tu goli ya Chama. Post tu hiyo goli ya Chama pap, alafu tulia, uone jinsi ma followers, uone jinsi unapata engagement ya juu sana. Hamuna kama Clatous Chota Chama. Na tena naambia wana Simba, kunayo uwezekano goli ya Chama kuingia katika ile Puskas Award, kwa maana goli bora ya dunia. Hiyo iko. Watu yote tayari wanaongea, wachambuzi ya juu, wa page ya juu na media ya juu tayari sasa na malizia mama zote zime na wataka wana Simba ili kuendelea kuonyesha kwamba thamani ya ile goli ya Chama kupitia mitandao zetu za kijamii, tuiposti ile goli ya Chama alafu tuiweke pinned post ili mtu akiingia pale aweze kuiona. Kila mtu, hata kama ulisha post, just pin it. Merci Mama Latifa.